ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Na lau kuwa kila nafsi iliyodhulumu inamiliki kila kiliomo duniani, bila shaka ingelitoa vyote kujikombolea. Na watakapoiona adhabu wataficha majuto, na patahukumiwa baina yao kwa uadilifu, nao hawatadhulumiwa.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Jueni kuwa hakika vyote viliomo katika mbingu na katika ardhi ni vya Mwenyezi Mungu. Jueni kuwa hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya haki, lakini wengi wao hawajui.
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Yeye ndiye anayefufua na anayefisha, na kwake mtarejeshwa.
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Enyi watu, yamekujieni mawaidha kutoka kwa Mola wenu mlezi, na poza kuponyesha yaliyomo vifuani, na uongofu na rehma kwa waumini.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Sema, kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehema yake, basi na wafurahi kwa hayo. Haya ni bora kuliko hayo wanayoyakusanya.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون.
Sema, je, maonaje zile riziki alizokuteremshieni Mwenyezi Mungu, nanyi mkafanya katika hizo nyingine haramu na nyingine halali? Sema, je, Mwenyezi Mungu amekuruhusuni au mnamzulia Mwenyezi Mungu tu?
وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
Na nini dhana ya wanaomzulia Mwenyezi Mungu kwa siku ya kiyama? Hakika Mwenyezi Mungu ana fadhila juu ya watu, lakini wengi wao hawashukuru.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na lau kuwa vitu vyote viliomo duniani ni mali ya kila nafsi iliyodhulumu kwa ushirikina na kukanusha, ingelivitoa fidia kwa adhabu itayowakabili siku ya kiyama na ambayo ataviona vitisho vyake. Na hapo basi majuto na masikitiko yatawajaa nyoyoni mwao kwa kutoweza kuyatamka na kwa fadhaa itayowapata kwa kuiona adhabu. Na hukumu ya Mwenyezi Mungu itapita juu yao kwa uadilifu na wala hawatudhulumiwa katika malipo hayo, kwani hayo ni matokeo ya walioyatenda duniani. Watu na wajue kuwa hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumiliki na mwenye madaraka makuu juu ya vyote vilivyomo mbinguni na duniani, na pia wajue kuwa ahadi yake ni ya kweli, basi yeye hashindwi na kitu na hapana yeyote ataepuka malipo yake. Lakini wao wamedanganyika na maisha ya dunia, hawajui hayo kwa ujuzi wa yakini. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu anavihuisha vitu baada ya kuwa havipo na anaviondoa baada ya kuwapo. Na kwake yeye tu ndiyo marejeo katika akhera, na mwenye kuwa hivyo hapana kuu la kumshinda. Enyi watu, kimekujieni kwa ulimi wa Mtume Muhammad kitabu kilichotoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndani yake mna makumbusho ya imani na utiifu na mawaidha ya kuhimiza kheri na kukataza vitendo viovu.
Na kueleza mzingatie habari za waliokutangulieni na kukutakeni muangalie utukufu wa uumbaji ili mpate kuelewa utukufu wa Muumba. Na ndani ya kitabu hicho mna dawa ya maradhi ya nyoyo zenu, maradhi ya shirki na unafiki. Na mna uongofu wa kuendea njia iliyonyoka, na yote hayo ni rehma kwa waumini wanaoitikia wito. Ewe mtume, waambie furahieni fadhila ya Mwenyezi Mungu na rehma yake juu yenu kwa kuiteremsha Qurani na kubainisha sheria ya Islamu. Na hii ni bora kuliko starehe zote anazozikusanya mtu duniani, kwa sababu hichi ni chakula cha nyoyo na dawa ya maradhi yake. Ewe mtume, waambie makafiri waliopewa baadhi ya starehe za duniani, niambieni habari ya vyakula vizuri vya halali alivyokuruzukuni Mwenyezi Mungu, mkajifanya wenyewe ni watungaji sharia, mkahalalisha vingine na mkaharimisha vingine bila ya kufuata sheria ya Mwenyezi Mungu. Hakika Mwenyezi Mungu hakukupeni ruhusa mfanye hayo, bali nyinyi mnamzulia uongo Mwenyezi Mungu. Na watadhani nini siku ya kiyama hao waliomzulia uongo Mwenyezi Mungu, wakajipa kuhalalisha na kuharimisha bila ya kuona dalili yoyote. Hakika Mwenyezi Mungu amewaneemesha neema nyingi na amezihalalishia kwao kwa fadhila yake na amewawekea sheria yenye kheri kwao, lakini hawamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo, bali wanamzuilia Mwenyezi Mungu uongo.